Hakadha adharrat almar'atu nafsaha, hivi ndivyo alivyojidhuru mwanamke. Sehemu ya mwanzo, mwanamke amejidhuru mwenyewe. Pale tunapozungumzia mama ana thamani, mama ni kiumbe bora, mama Mtume wa Mwenyezi Mungu kamtaja kwamba ummuka thumma ummuka thumma ummuka, lakini hapa hapa tukamkuta mwanamke anamfanya ni adui yake mama. Mama alipopewa jina la mama mkwe tu, hadhi yake ikabadilika, na aliyembadilisha hadhi hii ni mwanamke mwenzake. Hao wanawake wawe ni sababu ya kutusaidia tuwafanyie mazuri mama zetu. Wao ndio sababu ya kumwangusha mama, alafu ile ni cheni inakuja kumzungumkia, inakuja kuzunguka kwake. Mama mkwe sio huyu alikuwa ni sababu kukuzalia mtoto wa kiume, bali na wewe kesho kutwa utaitwa mama mkwe. Hakadha adharat almar'atu nafsaha, hivi mwanamke ndivyo alivyojidhuru. Kule Tanzania, sijui huku pia mnaita hivyo, kuna jifuko moja bayabaya linaitwa shangazi kaja. Huku sijui pia mnaita hivyo. Sisi tuna jifuko moja kama jiposhori hivi, kigunia fulani hivi, kile kinaitwa shangazi kaja. Shangazi ni mwanamke, lakini kwa nini anapigwa vita? Anayempiga vita ni mwanamke mwenzake, hajijui na yeye kesho ni shangazi kaja. Mwanamke unajidhuru mwenyewe. Uhalisia, wewe wakaa na mama mkwe, umeolewa wakaa na mama mkwe, tayari imeonekana ndoa ina shida, kwa kuwa mtoto akaa na mama yake ambaye kamzalia kipenzi chake. Mama zetu wanaishi kuhamahama kwa watoto wao wa kiume kwa kero wanazipata na mtoto wake. Hafahamu kesho na kesho kutwa na yeye ni mama mkwe. Indama adharrat almar'atu nafsaha, mwanamke alipojidhuru yeye mwenyewe. Wazazi wetu tukioa wanakuwa na furaha, imefungwa na huzuni, hawajui huyu mtoto wa kike atakuwa aina gani. Nimalizie kipengele hichi. Mmoja katika baadhi ya watoto walioolewa, zilipokuja usiku wa zawadi, zawadi zikawa nyingi, mama akamsaidia mtoto wake wa kike kupanga zawadi, akakuta kuna kijiboksi, kufungua ndani kuna sabuni ya mbuni ishaogewa na kipande cha waya. Mama amuuliza, mwanangu, zawadi hii imeletwa na nani? Akosea? Sema hajakosea, amepewa nyumbani hii. Haya ni ya nini hii sabuni? Kwamba ighsili yadaki minhu, we mama, hii sabuni ni ishara, osha mikono na mwanao huyu sio wako sasa hivi, ni wangu mimi. Hii sabuni ighsili yadaki minhu, osha mikono yako, huyu sio wako, ni wangu mimi. Mama ambia ndio hivyo, na huu waya kama hutosikia, mmeambiwa nikupige. Hadhihi ya almar'a, huyu ndio mwanamke. Adharrat nafsaha, kajidhuru.